Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad amerejea nchini akitokea New York, Marekani, alikokwenda kukabidhi ujumbe wa Bodi ya Ukaguzi wa Umoja wa Mataifa UNBOA, ambapo amekutana na waandishi wa habari na kuelezea faida na changamoto alizokutana nazo wakati akiwa mjumbe wa bodi hiyo. Akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Profesa Assad amebainisha taasisi 28 za Umoja wa Mataifa zimefanyiwa ukaguzi na kugundua ufuatiliaji hafifu wa fedha za miradi zinazotolewa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP.
Hawafanyi chochote wao wenyewe, wanatoa fedha kwa watu wengine wafanye shughuli zao. Sasa ule utoaji wa fedha hauhakikishi kwamba yale matakwa yametekelezwa sawa sawa. Kwa hiyo tuliwaambia kwamba baadaye wafuatilie kwa ukaribu zaidi kuhakikisha kwamba fedha wanazozitoa wanazifuatilia na kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyotarajiwa kufanywa yanatekelezwa sawa sawa. Taasisi za Umoja wa Mataifa nyingi zina madeni ya wafanyakazi, yani pension liabilities. Sasa pension liabilities zinakuwa kubwa, lakini michango si mikubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunawashauri kwamba wahakikishe kwamba kuna michango ya kutosha ambayo itawawezesha taasisi zile ziweze kufanya malipo ya pension liability jinsi yanavyokomaa.
Katika mkutano huo, waandishi wa habari walitaka kufahamu nafasi ya ofisi ya CAG katika kudhibiti matumizi ya pesa kutoka mfuko wa hazina.
Fedha za mfuko wa umma wa hazina hazitumiki isipokuwa tu kwa idhini ya bunge. Hiyo ndio kazi yangu mimi, kuhakikisha fedha zinakusanywa, zinawekwa katika ule mfuko mkuu wa serikali na hazitumiki isipokuwa kwa ruksa ya bunge. Kwa ikitumika kwa namna yoyote nyingine ile ni kinyume cha sheria. Sasa ni kweli kwamba kwa muda mrefu hii kazi ilikuwa haifanyiki, lakini tuseme tu kwamba kuna kazi inaendelea sasa hivi ya kufanya uhakiki, na nina hakika kwamba tutaitoa, itakuwa wazi kwa kila mtu kwamba ni kweli imetumika sawa sawa, haikutumika sawa sawa.